Fyango leo bibi nicho mpika neno yake.
Yaani wike kama ndumi anaki no nyumba. Wike wetu.
Ole shida beni sekiwa anzu wike baba baba mise abaga bamushela o bibo na bao baba baba basolomi bamushela o omibamba katango shukuru obe mwana alusha bomba kanyumba sekiwa anzu. Kacha ono kwanza tango salimia mkeni kacha ono tango karibisha ewe kwanza. Karibu baba, karibu.
Obe. Obe. Benu aukaribisha wane nyumba. Benu awa etano.
Sekiwa anzu katangole abibyo kwanza ale nkeni katango karibisha ewe ki anase.
Tulia.
Kai anase sekiwa anzu.
Shino ongea na obe. Ono nesi anaki na kila mipango kabisa. Naki na kila mipango no. Wa okaribisha no nyumba mwana le beni. Wa ete no mwana le beni.
Papa nge kibembe.
Kwanza mngisaka. Saka dobe. Dobe saka. Kwa kana usima kofi yani kiangaza. Ehe. Wa ukaribisha no mwana ale beni. Wa ete no ale beni.
Sekiwa anzu katangu anase karibisha nkeni tata.
Obe. Sakano. Kabla shida fungua nimeso sakano.
Mtu wako tango bwelwa sekiwa anzu.
Sakano shida fungua nimeso sakano.
Mtu wako tango bwelwa pana obabibyo.
Sakao. Mwana kona mwana umshamlumia na nyumba no. Mwana baba, biko. Nipe mkono, usiogope, nipe mkono. Uko sawa?
Ya, tupo sawa mzee.
Wewe ndio unaitwa nani?
Naitwa Derek.
Derek.
Yes. Ndio mzee.
Babako anaitwaje?
Ha?
Babako anaitwaje? Mzazi wako?
Ah, Peter?
Peter?
Ndio.
Wewe ndio mchumba wa mtoto wangu? Nijibu ndio au hapana. Wewe ndio mchumba wake?
Ndio mzee.
Una mpango wote wewe na mtoto wangu, una mpango wote wa kuoana au ni kuchezeana?
Ya, Mungu akijalia mzee.
Sio ati Mungu akijalia, wakati unatongozana na mtu ina maana una mpango naye. Ni kwamba kukitokea lolote mtaoana. Je, una mpango na mtoto wangu?
Nadhani naweza nikasema hivyo nina mpango naye.
Nijibu tu straight, ndio au hapana. Ninaye mpango au sina naye mpango?
Ya, ndio nina mpango naye mzee.
Okay. Wewe ni kabila gani?
Ah?
Wewe ni kabila gani?
Mimi Mtanzania mzee.
Mtanzania?
Ndio mzee.
Okay. Unajuaga asili za sio Wabembe ukitaka kuja kuoa familia ya Kibembe?
Hapana.
Kwa hivyo wewe unapangaje ukitaka kuja kuoa?
Ah, ah,
Okay, au acha tuende haraka haraka. Uko tayari kutoa dola 30,000? Uko tayari kutoa dola 30,000? Naona sababu unanichelewesha. Uko tayari kutoa dola 30,000?
kwa kiukweli kwa sasa hivi bado tunasoma na
Sasa sikia, acha nikukatisha haraka. Naona sababu unanichelewesha. Kama unasoma, focus kwanza na masomo, sawa? Achana mtoto wangu. Mimi mtoto wangu nina mpango wangu ambao namwekea. Unaona mtoto? Hivi sawa, nasubiri amalize college ili nimuoeshe 30,000. Niko na mipango na mtoto wangu, sawa? Kama una hizo pesa za kuja kumuoa 30,000, achana mtoto wangu. Kwa kisi tunakuangalia kuanzia tu kumiguu hadi kwenye kichwa. Sawa, hata hizi nywele hizi. Hizi. Ukitoa tu dola 20 kusheviwa, hautaki kutoa hizo pesa. Je, 30,000 utaweza? Utaweza? Kwa sababu mimi mtoto wangu amesoma, anajua kupika, anaweza katumika kazi zote za nyumba kama mke. Kwa hiyo valeur yake ni $30,000. Je, uko tayari kutoa hiyo pesa?
Kiukweli mzee, napangilia hapa katikati labda tukipata hata watoto wawili au watatu tunaweza tukajaza tu zile nani pesa za tax return afu tunaleta. Ya.
Kwa hiyo nahisi umeongea kitu cha maana sana. Au sio? Yaani kwanza uzana mtoto wangu, alafu baadaye hao watoto uende kwa ku tax return upate pesa ndio tena ukiwa kumuoa, au sio? Yaani wajukuu wangu ndio upate pesa alafu baadaye ukiwa kuoa. Na mimi hizo pesa nisichukue. Saka kumbe tolea nangere. Saka. Wewe nani? Mama Anzu.
Elo ange sekiwa anzu.
Muna Mungu elo yana. Nibo amotaka bamalize masomo na kesia baadaye ame HM babote bana babele abakeche utaxe falanga chashipate asichotokonda. Unungo kyo sawa kabisa.
Mungu tena bana falanga sekiwa anzu.
Bale la chemela ne chebele bi.
Eh? Naomba.